Kinachoendelea ni hamasa za kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Oktoba 15, na unaoona nyuma yangu ni Taifa Stars supporter wakiendelea kuchagiza mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 15 Oktoba.
Taifa Stars imekuwa na tabia ya kufuzu katika miaka ya karibuni katika AFCON. Tulikuwa kwenye AFCON pale Misri, lakini tulikuwa kwenye AFCON Ivory Coast, na sasa tunaisaka nafasi ya kucheza AFCON ya 2025 pale Morocco. Jambo hili ni letu sote, jambo hili si la mtu mmoja. Jambo hili maana yake ni kwamba unapoizungumzia timu ya taifa unazungumzia bendera ya Tanzania ambayo kufanya vizuri kwa Taifa Stars maana yake ni kwamba bendera ya taifa inaendelea kupepea vyema. Katika mchezo huo wa Jumanne ambao utachezwa saa 10 za jioni, viingilio vimewekwa rafiki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya DR Congo. Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5,000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania.
Umeweza kumsikia Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, lakini pia mashabiki hao wakizungumzia hamasa hiyo kuelekea katika mchezo wa Oktoba 15 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa uwezo walioonyesha wachezaji wetu, tunakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo ambao unahitaji mashabiki kuwapa sapoti wachezaji wetu. Tujitokeze kwa wingi. Kiingilio cha shilingi 2000 ni kiingilio halisi ambacho kila Mtanzania anaweza kumudu. Tujitokeze Benjamin Mkapa kuwapa sapoti wachezaji wetu.
Tuwapongeze sana chama cha mpira, wamekeka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania, Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Huna sababu ya kusita, una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu yetu ya taifa nini ya Tanzania.
Mechi ya Jumanne sio ya kukosa, tunapaswa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunashinda mchezo. Tanzania jambo letu liwe ni moja, twende tukaanikize ushindi, twende tukapambane, twende tukape support wachezaji wetu wote ili tupate ushindi.
Ikiwa kiingilio kimetajwa tayari shilingi 2000 tu kwa Mtanzania kuelekea Oktoba 15 katika mchezo wa marudiano wa DRC Congo pamoja na Tanzania, mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON 2027. Mashabiki wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.